الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأحبة، ndugu zangu talabat alilm amthali na wengineo, ndugu zangu mliohudhuria katika muhadhara huu, kwanza hatuna budi kumshukuru Allah jalla wa ala kwa kutukusanya mahali hapa kwa lengo na madhumuni la kuyadurusu baadhi ya masaili ya kielimu miongoni mwa masaili ya dini yetu, na kwa mujibu wa mlivyotangaziwa ni kwamba muhadhara wetu utazungumzia suala la muandamo wa mwezi, msimamo wa Ahli Sunnah wal Jamaa juu ya muandamo wa mwezi, au msimamo wa Ahli Sunnah wal Jamaa kuhusu ikhtilafu za kuandama kwa mwezi. Ndio maudhui yetu ya leo, na imewafiki maudhui hii siku ya leo ambayo tumekamilisha siku 29 katika mwezi wa Shaaban, huku tukitarajia kwamba imma itakuwa ni tarehe 1 Ramadhani au tarehe 30 ya Shaaban. Tuko tarehe 29 au tumekamilisha siku 29 katika mwezi wa Shaaban. Kwa hiyo kuna ihtimali, kuna uwezekano wa kuwa ni tarehe 1 Ramadhani au tarehe 30 Shaaban. Kwa hiyo bila shaka maudhui hii itakuwa inanasibiana vizuri sana na wakati tulionao. Ninachowaomba, ombi langu kwenu, nataka muichukulie maudhui hii kuwa ni maudhui ya kielimu, na siku zote maudhui au mada za kielimu si sahihi kuzifanyia ushabiki au watu kuzichukua kwa njia za jazba. Masala yote ya kielimu haihitaji ushabiki. Watu wanahitaji kuyatazama masala hayo kielimu zaidi, na kama masala hayo yana ikhtilafu ndani yake, na ikhtilafu hiyo ni katika zile ikhtilafu ambazo zinakubalika kisheria, ni katika mambo ambayo yanakubali khilafu, basi watu waichukulie masala hayo kama yalivyo, yani kama vile sheria inavyozungumzia au maulama wanavyozungumzia masala hayo. Na kama ni suala ambalo pamoja na kwamba lina khilafu, lakini moja ndiyo haki, basi unatakiwa wewe ushike haki moja tu, wala usijipe udhuru wa kwamba kwa sababu kuna khilafu wacha mimi nichague msimamo huu. Unachotakiwa wewe uangalie hoja imesimama upande gani. Hili ndio jambo la msingi ambalo nimeona nitangulize kwenu. Masala ya mwandamo wa mwezi si masala mageni. Sidhani kwamba mimi nitakuwa ni katika watu wa mwanzo kulizungumzia, sidhani. Bila shaka limezungumzwa sana swala hili kwa miaka mingi, na pia vile vile sidhani kama nitakuwa ndio wa mwisho nafunga kwamba maadamu nishazungumza mimi basi haruhusiwi mtu mwingine kuzungumza tena. La, ni masala ambayo yatakiwa yajadiliwe na yazungumzwe kielimu zaidi na kila mara, ili watu wapate faida. Kila unapotokea munasaba wa kufanya hivyo, basi watu wafanye kwa nia na madhumuni ya kuelimishana. Yote haya nayazungumza kwa sababu kuna mitazamo na misimamo. Kwa hiyo mtu anakuja kuangalia atasema nini, atasema lile ambalo nalikubali mimi ili nimsapoti katika jambo hilo, au atasema kinyume na ninavyosema mimi ili nimpinge katika hilo. Sisi tunatakiwa tuangalie hoja zimesimama upande gani. Suala hili mimi nataka nilizungumze kwa ufupi sana sana, sitaki liende kwa muda mrefu, pengine mtalirefusha nyinyi kwa maswali, kwa sababu mimi nitazungumza hadithi moja tu basi. Kama nitazitaja hadithi nyingine, basi ni katika ule mlango wa kutilia nguvu tu maelezo, lakini hadithi nilionayo mimi ni moja tu katika mlango huu. Zipo hadithi nyingi, lakini ninayoona mimi ambayo ina munasaba wa kutosha kabisa kuizungumzia hadithi hiyo ni hiyo moja. Na nimeamua kuizungumza maudhui hii pia kutokana na ombi la baadhi ya ikhwa, wengine wenyewe wananisikia sasa hivi, wapo zaidi ya mtu mmoja, watu wengi walipatwa na utata fulani. Kuna watu wanasema, jamani, mambo mbona yanakwenda namna hii, mnatutatiza. Juzi na jana tulikuwa mahali fulani, tukaambiwa hapo sipo, sawa ni hapa. Leo tuambiwa hapo mliposhika sipo, ni kule kule kwa jana. Sasa vipi, mbona mnatutatiza? Naeleweka? Na baadhi ya message hapa sijazifuta, niko nazo. Na baadhi ya message hapa niko nazo zikiniletea ujumbe wa sampuli kama hiyo, na watu mmoja mmoja wakitaka niwape maelezo, na pengine labda wauliza mashekhe wengine na watu wengine kutaka kujua zaidi, lakini mimi ni mmoja katika hao walioulizwa. Bila shaka nina haki ya kutoa mchango wangu japokuwa kidogo. Ndio maana nikaamua kuizungumza na kuiandaa mada hii. Nazungumza huku nikiamini kwamba kuna watu ambao ninatofautiana nao kimsimamo, naamini hivyo. Kuna ambao tunatofautiana nao kimsimamo kwa kuwa asili yetu pia katika mashiko ya dini iko tofauti, kwa ndio maana tumetofautiana. Kwa hiyo ikiwa tumetofautiana huko katika mashiko ya juu kabisa ya msingi, katika hili kutofautiana si hoja.
Hakuna ajabu. Na kuna wengine tutatofautiana tukiwa tuko kitu kimoja, lakini kutofautiana kwetu kupo, na kutofautiana sisi na wao hakuvunji udugu wetu, kwa sababu sisi sio wa mwanzo kutofautiana katika masala haya. Vitabu vinatunukulia sisi ikhtilafu za maulama katika hili. Kabla sijaingia katika muhadhara huu, nitapenda kuwasomea fatwa moja ili kuyathibitisha haya kwamba ikhtilafu katika masala haya hayakuanza baina yetu sisi. Katika hii fatawa allajna addaima lilbuhuthi alilmiyati walifta, huu ni mjaladi wa 10. Kitabu hiki kimekusanya fatawa za kamati ya kudumu ambayo ipo kwa ajili ya utafiti wa kielimu na masala ya fatwa, ambayo kwa Almamlakatu Alarabiyatu Saudiya, ambaye rais wake ni Fadilatu Sheikh Alalim Alallama Abdul Aziz bin Baz rahimahullahu taala, na wengineo katika wanawachuoni kina Sheikh Abdurrazak Afif na wengineo. Katika ukurasa wa 98 mpaka ukurasa wa 99 wa juzuu hii ya 10, kwenye suali nambari 319, afwan, katika ukurasa wa 96 hadi 97 na hadi 98, yani kutoka 96 mpaka 98, kwenye swali la nambari 313 kuna muulizaji aliuliza, nataka niwasomee hili swali ambalo linahusu kadhia hii alafu na jibu lake. Lakini kulisoma swali hili na jibu lake nitaka kuthibitisha kwamba si ikhtilafu zimetokea baina ya yule fulani na huyu fulani. Haya ni masala ahlul ilm watunukulia kwamba yana asli, yana judhur, na tutayaona kwenye vitabu namna yalivyo insha Allah. Muulizaji anauliza, anasema hivi: nasma'u min almidhyai khabara bad'i siyami fi almamlakati alarabiyati as-saudiyya fi waqtin lam nara fihi alhilala fi sahil al'aj ولا في غينيا ولا في مالي ولا في سنغال رغم العناية برؤيته، ومن أجل ذلك يقع الاختلاف بيننا، فمنا من يصوم اعتمادا على ما سمع من الإذاعة وهم قليل، ومنا من ينتظر حتى يرى الهلال في بلادنا عملا بقوله تعالى: فمن شهد منكم الشهر فليصم، وبقوله صلى الله عليه وسلم: صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته، وبقوله: لكل قطر رؤيته، وقد بلغ الجدال أشده بين الفريقين فأفتونا في ذلك. Muulizaji anasema sisi tunasikia kwenye redio habari za kuanza kufunga huko Mamlaka Kingdom of Saudi Arabia, Almamlakatu Alarabia Saudia. Tunasikia habari za watu kufunga huko Saudia katika wakati ambao sisi hatukuona mwezi muandamo kwa watu walioko Sahil Aj. Sahil Aj kwa Waarabu wanaita Sahil Aj, Wafaransa wanaita Cote d'Ivoire, Cote d'Ivoire, na ndio hiyo inaitwa Ivory Coast, sio ndio inaitwa Sahil Aj. Sasa sisi tuko Ivory Coast, Hatujauona, wala watu tulioko Guinea, na wala watu walioko Mali, wala walioko Senegal, pamoja na watu wanapatiliza wanafuatilia kuuona huu mwezi, lakini hawakuuona. Na kwa sababu hiyo kunatokea ikhtilafu baina yetu. Kuna miongoni mwetu wanaofunga kwa kutegemea yale waliyosikia kupitia redio, nao ni watu kidogo, na wako miongoni mwetu wanaosubiri mpaka wauone mwezi mwandamo katika nchi yetu, kwa kuifanyia kazi kauli yake Allah Taala, yule atakayehudhuria mwezi miongoni mwenu nyinyi basi na aufunge, na kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, fungeni kwa wakati wa kuonekana kwake, sumu liruyatihi. Kwa faida lamu hiyo ni lamu tawqit, kama ile lamu iliyopo katika kauli yake Taala, aqimi salata liduluki shams. Kuifungeni kwa wakati wa kuonekana kwake na fungueni kwa wakati wa kuonekana kwake. Na kwa kauli yake sallallahu alaihi wasallam, kila watu wa mji na kuona kwao. Hii si hadithi, ni maneno tu ameyaweka, lakini akidhani kwamba ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema mabishano yamefikia kiwango cha upeo wa mwisho kabisa kati ya makundi mawili, kuna mvutano. Hebu tupeni fatwa juu ya hilo. Jawabu likaja, ikhtilafu matali'i al-ahilla min al-umuri allati ulimat bid-darura hissan wa aqla ولم يختلف في هذا أحد من المسلمين ولا غيرهم، وإنما وقع الاختلاف بين علماء المسلمين في اعتبار اختلاف المطالع في ابتداء صوم شهر رمضان والفطر منه وعدم اعتباره في ذلك. وسبب هذا أن هذه المسألة من المسائل النظرية التي للاجتهاد فيها مجال، ولذا اختلف العلماء أو اختلف علماء الإسلام فيها قديما وحديثا على قولين، فمنهم من رأى اعتبار اختلاف المطالع في ابتداء صوم الشهر ونهايته، ومنهم من لم يرى اعتباره في ذلك. Anasema kutofautiana matalii, machimbuko ya mwezi, ni katika mambo ambayo yamefahamika kwa ulazima kihisia na kiakili, na hawakukhtalifiana katika hili, hawakukhtalifiana kuwepo hili yoyote katika Waislamu wala wengineo. Kwa hakika ikhtilafu ilipatikana baina ya ulamaa wa Kiislamu kwa kuzingatia tofauti za machimbuko kwa kuanza kufunga mwezi wa Ramadhani na kufungua na kuto kuzingatiwa jambo hilo. Je, maslahi yakitofautiana jambo hili linazingatiwa au halizingatiwi? Khilafu iko hapo. Na sababu ya hili ni kwamba masala haya ni masala ya kinadharia zaidi, yanafaa ndani yake ijtihadi, na kwa sababu hii wamekhtalifiana wanawachuoni wa Kiislamu tangu zamani na sasa kwenye kauli mbili. Hapa ilikuwa nataka kuthibitisha kwamba ikhtilafu ilikuwepo katika masala haya, na ukisoma vitabu utaiona ikhtilafu hiyo ipo. Akaendelea kutaja maelezo hayo mpaka akafikia kusema hivi: ولم يكن لهذا الاختلاف بينهم أثر سيء تخشى عاقبته لحسن قصدهم واحترام كل مجتهد منهم اجتهاد الآخر، وحيث اختلف السابقون من أئمة الفقهاء في هذه المسألة وكان لكل أدلته فعليكم إذا ثبت لديكم. Mpaka mwisho maelezo, lakini mahali shahidi ninapotaka mimi ni katika maelezo yanasema hivi: lakini ikhtilafu hii ya mambo ya watu kusema kwamba hawa watakuwa na mwezi wao na hawa sio na mwezi wao, ikhtilafu hii haikupatikana baina yao athari mbaya ambayo huogopewa mwisho wao. Kwa nini haikupatikana athari mbaya? Kwa sababu ya uzuri wa makusudio yao, nia zao zilikuwa njema na kumheshimu kila mwenye jitihadi na jitihadi yake katika masala haya. Sasa ikiwa masala yalikuwa namna hiyo, ikhtilafu ilikuwepo na watu hawakufikia kutiana kucha, kwa nini sisi Tukhtalifiane mpaka ifike wakati sasa hatusemani. Kwani yameanza leo? Hayakuanza leo. Sasa sisi tutakao tukae tuweke masala kwenye meza tuyazungumze kielimu. Kinyume cha hivyo itakuwa hatuwezi kuleta faida kwa watu, itakuwa ni kuleta tashwishi. Naeleweka? Bado sijaingia katika maudhui yangu ambayo nataka kuizungumzia hapa. Nataka kuweka sawa tu kwamba haya ni masala yana khilafu ndani yake na yana hujja ndani yake. Wewe unachotakiwa uangalie dalili imesimama mahali gani, hoja imesimama mahali gani.
Akipewa chakula, chakula hakiendi tena, akipewa maji.
Hilo ndio jambo la msingi ambalo wewe unatakiwa ulitazame. Na kwa kuwa masala haya ni katika yale ambayo yanajuzu ndani yake khilafu, basi haifai kumfanyia tashnii na kumbeza na kumkejeli na kumwambia mwingine vibaya. Mtu hufanyiwa tashnii na akasemwa vibaya na watu wakamzungumza vibaya itakapokuwa amekhalifu masala ambayo dalili iko wazi ya kisheria, pengine akafanya istihzai katika hilo. Kwa sababu mimi napingana na wale watu wanaosema salafi walikhtalifiana lakini hawakufarikiana. Mimi napingana nao katika hilo, hawasemi haki. Maana hii ni masala ijmal, wazungumza kwa ujumla. Salafi wapi, katika masala gani? Sisi tunaona katika vitabu vya ilmu yako masala moja limefanya watu wakhtalifiane na wakafarikiana, na hiyo ndio haki. Kwa hiyo inategemea mukhalifu yule aliyekhalifu, kwa nini amekhalifu suala hilo. Kwa mfano, mtu mimi nakwambia kwamba kupiga mswaki ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe ukaja kusema hakuna sunna yoyote hapo, uchafu tu huo. Hawezi sema basi mwache kwa sababu watu walikhtalifiana lakini hawakufarikiana. La, yastazi bi sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nasema kuweka ndevu mwanamume ni sunna na ni katika maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni wajibu wa kila mwanamume afanye hivyo kwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sema nini bana, mambo ya uchafu uchafu hayo. Hatusemi kwamba hapa hawa watu walikhtalifiana zamani, kwa hiyo hapana. Tutamwangalia yule anayekhalifu, kwa nini anakhalifu? Anakhalifu kukataa sunna au ana ijtihadi ambayo ina wajihi wa nadhar ndani yake? Tutaangalia kwa nini amekhalifu katika hilo, alafu pia tutaangalia ni masala gani pia amekhalifu. Tuko pamoja? Sasa katika masala haya masala ya mwezi muandamo ambayo sasa nayazungumzia kwa ikhtisari, wanawachuoni wa Kiislamu wamegawanyika katika kauli kuu mbili. Hizi ndio kauli kuu. Kuna kauli mbili maulama tangu zamani. Nisikilize kwa makini. Kauli ya kwanza, kuna kauli ya wanawachuoni wa Kiislamu tena wakubwa wa kutegemewa inayosema kila watu na mwezi wao. Tena wanatumia ibara ya kusema likulli baladin ru'yatuhum, kila watu wa mji wanakuona kwao mwezi. Hii ni kauli ipo kwa wanawachuoni wa Kiislamu, na mmoja katika wenye kauli hiyo ni al-Imam Tirmidhi katika kitabu Jami'u Tirmidhi, katika kitabu Siyam, ile Sunan Tirmidhi. Ukifungua kitabu Siyam mlango wa 9, ukiufungua mlango wa kwanza, mlango wa pili, mpaka ukifika mlango wa 9 utakuta babu ma jaa likulli baladin ru'yatuhum. Imam nani? Tirmidhi, Abu Isa Tirmidhi. Kwa hiyo hii ni kauli na haiko peke yake, wako wengine wako nyuma yake. Kauli ya pili, kuna kauli inayosema mwezi ni wa popote. Mwezi Ukiandama sehemu moja, watalazimika Waislamu wa sehemu nyingine kufunga na mwezi huo ikiwafikia wao habari. Hii nayo ni kauli ipo na ndio kauli ya jumhur jamaahiru ahli ilmi, Alimamu Malik والشافعي وأحمد في رواية عنه au fi lmashhuri anhu, ndio msimamo wa wengi katika maulama, na kauli hii imeungwa mkono na wengi katika ulama muhaqiqin kama vile Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah wal-Imam Ash-Shawkani fi an-Nail wa Siddiq ibn Hasan Khan al-Qannuji katika Ar-Rawdatu an-Nadiyya na wengineo, na Sheikh al-Allama Abdul Aziz bin Baz rahmatullahi alayhim ajma'in. Tumeelewana? Kwa hiyo hizi ni kauli mbili. Kuna kauli ya kwanza ya kusema kwamba kila watu wa mji na mwezi wao, na kauli ya pili ya kusema kwamba mwezi ukiandama mahali fulani katika mji wa Waislamu, basi itakuwa ni wajibu kwa Waislamu wengine wote waliopata habari ya kuandama mwezi huo kufunga katika mwezi huo. Wenye kusema kuwa kila watu wana mwezi wao wamegawanyika kwenye kauli zifuatazo. Kuna mgawanyo tena umetokea kwa wao. Mgawanyo wa kwanza wanasema kila watu na mwezi wao isipokuwa wakiwa na mtawala mmoja tu. Mfano, tujalie leo duniani Waislamu wote wako chini ya kiongozi mmoja, khalifa wa Waislamu. Kwa hiyo ikiwa hali iko namna hiyo, tuna mtawala mmoja, mtawala yule akautangaza mwezi, Waislamu wote duniani wanatakiwa wawe katika kitu kimoja. Kama hakuna, basi kila watu na mwezi wao. Hiyo ni kauli ya kwanza. Kwa hiyo inafunika mambo ikhtilafu matali. Maadamu kuna mtawala mmoja wa Kiislamu akiutangaza mwezi, wewe uko China na mwingine yuko Amerika, nyote mtafunga kwa mwezi mmoja na mtafungua kwa mwezi mmoja, maadamu kuna mtawala. Nitaishiria mahali kauli hizi zilipo baada ya kumaliza kutoa maelezo inshallah. Kauli nyingine katika hao wanaosema kila watu na mwezi wao, wanasema kila watu watakuwa na mwezi wao isipokuwa wakitofautiana katika matlai, mawio na machweo, kuchomoza jua na kuzama jua. Ikiwa kuna tofauti ya matlai baina yao, basi itakuwa kila watu na mwezi wao, na matlai yao yakiwa mamoja, basi mwezi wao utakuwa mmoja. Uko hadhir mtawala, matlai. Tatu, kila watu watakuwa na mwezi wao, na kama miji ikiwa mbalimbali, ikiwa miji iko mbalimbali, lakini miji ikiwa karibu, watafunga na kufungua kwa mwezi mmoja. Kama miji iko mbali, kila watu na mwezi wao, na kama miji iko karibu, basi kila watu wote watafunga na kufungua kwa mwezi mmoja. Kauli hiyo nayo pia ipo kwa wenye kusema kila watu na mwezi wao. Hawa wametofautiana katika makadirio ya umbali. Tukisema hawale wako mbali na hao wako karibu, umbali unakadiriwa kitu gani kinachokadiriwa kwamba hapa ni mbali na hapa ni karibu? Umekhtalifiana. Nitataja kauli kama tatu hivi katika tofauti zao. Wako walioona kwamba umbali ni ule ambao unapelekea kutofautiana matlai, matokezo, machweo na mawio, kuchomoza mwezi. Ikiwa watu hawa wanakhtalifiana katika mawio na machweo, nikisema Kiswahili kinaeleweka, sio? Basi hawa watazingatiwa kwamba hawa miji yao iko mbali. Mawio yao yakiwa mamoja au machweo yao yakiwa mamoja, Hao watakuwa wako karibu. Wengine katika hao wanaosema masala ya umbali wanasema umbali ni yale masafa ya kupunguza swala. Ile safari ambayo wewe waweza kupunguza swala, basi safari mji huo utazingatiwa uko mbali. Kwa mfano, watoka hapa wewe uenda Korogwe, mtu anatoka Tanga, mkazi wa Tanga akienda Korogwe au akienda Lushoto au akienda Handeni, anapunguza swala. Kwa hiyo umbali kama huo, watoka hapa wenda Dar es Salaam, basi watu wa Dar es Salaam watakuwa na mwezi wao na Tanga watakuwa mwezi wao. Umbali ni masafa ya kupunguza swala. Tuko pamoja? Na wengine wanasema umbali ni utofauti wa majimbo, aqalim. Nyinyi jimbo lenu ni lile na sisi jimbo letu ni hili, majimbo mbalimbali. Kama kuna siasa za majimbo, basi kila watu na jimbo lao, basi jimbo lile hawataweza kufunga na jimbo hili. Ndio umbali unaokusudiwa. Sitaki kuzijadili kauli hizi kwanza, nataja tu kwanza. Kauli nyingine katika hao wanaosema kila watu na mwezi wao. Sasa narudi tena kwenye wale wenye kusema kila watu na mwezi wao. Wanasema kila watu watakuwa na mwezi wao isipokuwa pakiwa baina ya miji na miji kuna ukaribu kiasi ambacho haiingii akilini kuonekana mwezi katika mji mmoja alafu usionekane mji mwingine, kwamba sasa hapa na hapa itawezekana vipi sehemu hii mwezi uonekane pale usionekane. Kwa hiyo maeneo hayo ikiwa hakuna umbali wa kiasi hicho, basi watu hao watakuwa ni watu wamoja na watafunga pamoja na kufungua pamoja. Pia katika wenye kusema kila watu na mwezi wao, wako wanaosema kwamba miji ikitofautiana mazingira yake ya kijiografia, kuwa hawa wanaishi chini na hawa wanaishi juu, kwa maana kwamba hawa wanaishi katika mfano ukanda wa pwani na wale wanaishi sehemu za milimani, basi hapo itakuwa kuna tofauti ya kila mji na mwezi wao, kwa maana kwamba sisi hapa watu wa Tanga tutakuwa tofauti na watu wa Lushoto. Wao hawataruhusiwa kufunga na mwezi wa watu wa Tanga wala kufungua na mwezi wa Tanga, na wala sisi tutaruhusiwa na mwezi watakaouona wao watu wa Lushoto au Amani, kwa sababu wao wako milimani. Alafu hawa wote hawa hoja yao ni hadithi ya Kurayb. Ndio hiyo hadithi moja niliwaambia niko nayo katika darasa ya leo. Hawa wote hawa hadithi yao ukiambia hoja kwamba hadithi ya Kurayb. Tuko pamoja? Sasa kwa nini hadithi moja ina mitazamo mingi? Tunatakiwa tuisome hii hadithi, tuisome hadithi ya Kurayb. Nitalisoma lafdhi aliyolipokea Imam Muslim kwa sababu hadithi hii katika watu ashabu al-kutubi sita wameipokea watu wote jamaa isipokuwa al-Imam al-Bukhari na Ibn Majah basi. Kwa mimi nitatosheka na yale aliyotaja Imam Muslim peke yake. Hadithi kaitaja Imam Muslim katika sahihi yake kutoka kwa shekhe wake Yahya ibn Yahya rahimahullah ta'ala. Anasema hadithi hii imepokewa kutoka kwa Kurayb. Sina haja kuwatajia isnadi, maana pengine itakuwa haiwahusu sana. Imam Muslim amepokea kutoka kwa mashehe watatu, lakini nimemtaja mmoja, Yahya ibn Yahya. Ameipokea kwa sanadi yake mpaka kutoka kwa Kurayb, Muhammad bin Abi Harmala an Kurayb. Kurayb anasimulia anna Umm al-Fadli bint al-Harith radiyallahu anha ba'athatuhu ila Muawiyah radiyallahu anhu bisham. Kurayb anaelezea kwamba Umm al-Fadli bint al-Harith alimtuma huyu Kurayb kwa Muawiya radiyallahu anhu huko Sham.
Muawiya alikuwa anaishi Sham, na wakati huo alikuwa Muawiya ndiye mtawala, kwa lugha nyingine tunasema ndiye khalifa wa Waislamu, daula ya Kiislamu baada ya Khulafau Rashidun mwaka wa jamaa mwaka 41 baada ya Al-Hasan ibn Ali kujiuzulu, mtawala wa Waislamu akawa ni Muawiya ibn Abi Sufyan. Na miji yote ile ya Waislamu ilikuwa iko chini ya utawala wake, lakini makao makuu ya daula ya Waislamu ilikuwa ni Sham kwa wakati huo, Dimashq. Kwa hiyo Madina iko chini yake na kulikuwa kuna mtawala, na mara nyingi ilikuwa akimtawalisha Marwan ibn al-Hakam pale Madina. Amr ibn al-As alikuwa amemweka Misri, ndiye mtawala, ndiye gavana kwa watu wa Misri. Kwa hiyo yeye mtawala khalifa yuko Sham. Sasa Ummul Fadl bint al-Harith amemtuma Kurayb aende Sham, Syria, kwa Muawiya. Anasema Kurayb, faqadimtu Sham, mimi nikafika Sham, faqadaitu hajataha, nikamkidhia haja yake, lile nililoliagiza nikawa nimelifanya. Wastuhilla alayya Ramadhanu wa ana bisham, ukaandamwa mwezi wa Ramadhani, watu wakautazama wakauona wakaupigia kelele mwezi wa Ramadhani, na mimi niko Sham, wakati mwezi waonekana mimi niko Sham. Faraaitu lhilala lailata aljumaa, mimi nikauona mwezi usiku wa kuamkia Ijumaa. Kisema lailatu aljumaa ni kwamba tumemaliza Alhamisi, magharibi imeingia, ni ya Ijumaa sasa yaingia, kwa sababu Uislamu tarehe yake yaingia kwa kuzama jua. Jua likizama tu tarehe nyingine yaanza, sasa na siku ile inaanza. Kama leo sasa hivi tunasema tuko lailatu thulathai, huu ni usiku wa kuamkia Jumanne. Leo hii ni Jumanne Kiislamu. Sasa mimi niko Shamu nikauona mwezi usiku wa kuamkia Ijumaa, na mimi nikauona, sema faraaitu lhilala lailata aljumaa, nikauona mwezi usiku wa kuamkia Ijumaa. Thumma qadimtu almadina fi akhiri shahri, kisha nikawasili Madina mwishoni mwa mwezi wa Ramadhani. Nikaondoka zangu Shamu nikaenda zangu Madina, narudi nyumbani, nikafika Madina, lakini sasa mwishoni Ramadhani inakaribia kwisha. Fasalani Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, akaniuliza mimi Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, akaniuliza maswali. Thumma dhakara alhilal, kisha akalitaja suala la mwezi. Faqal Ibn Abbas akasema, mata raaitum alhilal, lini nyinyi mliuona mwezi? Ibn Abbas anamuuliza Kurayb, mwezi nyinyi mliuona lini kule Sham? Faqultu raainahu lailata aljumua, raainahu lailata aljumua, akasema sisi tumeuona usiku wa kuamkia Ijumaa. Faqal Ibn Abbas akasema kumuuliza Kurayb, anta raaita, wewe umeuona? Faqultu naam, waraahu nnas wasamu wasama Muawiya. Sambia mimi ndio nimeuona na watu wameuona wakafunga, na Muawiya pia kafunga. Wewe umeuona? Sasa mimi nimeuona, na sio mimi tu, na watu wengine wameuona na wamefunga, na Muawiya pia kauona, ambaye ni khalifa sasa kauona amefunga. Faqal, anasema Ibn Abbas, lakinna raainahu lailata sabt, lakini sisi hapa Madina tumeuona usiku wa kuamkia Jumamosi. Nyinyi mmeuona usiku wa kuamkia Ijumaa, sisi tumeuona usiku wa kuamkia Jumamosi.
Kwa hiyo ninyi mmetutangulia. Fala nazalu nasum, hatutaacha kufunga, kwa maana tutaendelea kufunga hata nukmila 30 au narahu, mpaka tukamilishe siku 30 kwa hesabu yetu sisi au tuuone. Faqultu, Kurayb sasa anauliza na yeye zamu yake kuuliza, awala taktafi biruyati Muawiyata wa siyami, kwani wewe hutosheki na kuuona mwezi huo Muawiya? Wewe hutosheki kuwa Muawiya ameuona na kufunga Muawiya, hutosheki? Faqala la, akasema hapana. Na waulizeni swali, hapana sitosheki, hapana natosheka. Lakini faqala la, akasema hapana. Hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hivi ndivyo alivyotuamrisha sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi? Ametuamrisha tutosheke au ametuamrisha tusitosheke? Unasemaje hapo nyinyi? Kila mmoja atashika njia yake, atasema mimi naona tusitosheke, mwingine anasema naona tutosheke. Kwa hiyo wasema la, hapana. Awala taktafi biruyati Muawiyata wa siyamihi, hivi hutosheki na kuuona Muawiya na kufunga kwake? Hutosheki kuwa Muawiya ameuona na akafunga, wewe hutosheki? Asema hapana. Hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapana, twatosheka na kuuona Muawiya, na hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapana, hatutosheki na kuuona Muawiya, na hivi kutokutosheka ndivyo alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukisema hili leta dalili, ukisema hili leta dalili. Ukisema tumeamrishwa tutosheke na Muawiya kuuona mwezi huu, leta dalili. Na ukisema tumeamrishwa tusitosheke na mwezi watu wengine kina Muawiya, pia leta dalili. Kuna mtu ana dalili? Kwa hakika wanawachuoni wakakhtalifiana kuhusu hadithi hii. Kwa hiyo hadithi yenyewe inahitaji ufafanuzi, na ndipo pale ukaona baadhi ya wanawachuoni wakielemea kwenye msimamo wakitumia hadithi hii kwamba kila watu na mwezi wao, na wengine wakaona kwamba hadithi hii iko hivyo hivyo, lakini haizuii msimamo wa kusema watu wote wanatakiwa au watu wanatakiwa wafunge na mwezi wa popote. Hadithi hii haizuii kwa sababu ya wajhi kadha ambayo nitautaja insha Allah. Kwa hiyo riwaya zimetofautiana, kuna riwaya inasema awala taktafi na riwaya nyingine awala naktafi, hivi sisi hatutosheki. Awala naktafi biruyati Muawiyata wa siyami, hivi sisi hatutosheki na kuuona. Kwa hiyo kuna riwaya ya taktafi na naktafi. Ameipokea hadithi Imam Muslim. Tumesema amepokea jamaa illa al-Bukhari na Ibn Majah, lakini sisi tutatoshwa na kusema ameipokea Imam Muslim rahimahullah ta'ala, na ile lafzi iliyoitaja hapa na Imam Muslim. Sasa turudini pale kwenye ile nukta yetu tuliyoanzia, ndio tutakwenda vizuri zaidi. Tumeona kwamba watu wamekhtalifiana. Hawa waliokhtalifiana wote hoja yao ni hadithi ya nani? Ya Kurayb. Sasa hebu tuwatazame hawa vizuri, taratibu kabisa, wala haitaki matatizo, wala haitaki watu kunyukana na watu kumsukasuka mwenzake hivi na watu wakashikana. Taratibu. Hadithi iko na imetajwa kwenye vitabu na madai yapo pia yametajwa kwenye vitabu. Hawa wanaosema kwamba kila watu na mwezi wao, Isipokuwa wakiwa na mtawala mmoja tu, mwezi utakuwa watu wote. Je, hadithi ya Kuraibu inawaunga mkono au inawabomoa wao? Nataka mnijibu sasa, jawabu kutoka kwenu. Mfano, mtu anakuja, sisi tunaona kwamba watu wakiwa na kiongozi mmoja wanatakiwa katika nchi au katika dunia, watu wakiwa na kiongozi mmoja basi wanatakiwa wawe na mwezi mmoja mathalan. Ushahidi hadithi ya Kuraibu. Swali linakuja, je, hadithi ya Kuraibu tukiitafakari na kuichunguza kwa undani na kwa umakini kabisa, yawaunga mkono wenye kauli hiyo au inatofautiana na hao? Kivipi? Lazima inatofautiana. Kama ikiwa ndio hivyo, swala la kiongozi mmoja, Muawiya kiongozi, mwezi ameuona na watu wengine wameuona, kwa sababu katika riwaya awala taktafi biruyati Muawiyata wa ashabihi, wewe hutosheki na kuona Muawiya na watu wake. Hiyo ni riwaya pia nayo ipo. Sasa hawa wenye kusema hivi, hii awala taktafi biruyati Muawiyata wa ashabi, ametaja Nasai. Hawa wenye kusema hivi kwamba watu wakishakuwa na kiongozi mmoja basi mwezi mmoja, alafu ushahidi wao ni hadithi ya Muawiya. Mbona yatolewa ushahidi mahali ambapo sipo, bali ni kinyume chake hasa, kwa sababu kiongozi ndio huyo mmoja. Waislamu wote wakati ule ilikuwa wako chini ya utawala wa Muawiya ibn Abi Sufyan, pamoja na kwamba kuna makhawarij ilikuwa wanampinga, pamoja na kwamba kulikuwa na watu wa Mashia sehemu za Kufa wanampinga, lakini watu wote ilikuwa jambo lao ni moja, na ule mwaka ukaitwa Amul Jamaa, kwa kuwa Waislamu wote wako chini ya mtawala mmoja, na Ibn Abbas yuko chini ya utawala wa nani? Wa Muawiya. Sasa kama suala la kwamba mtawala akiwa mmoja mwezi uwe mmoja, mbona Ibn Abbas aukataa mwezi wa mtawala? Si hapa akataa, wewe hutosheki? Sasa mimi sitosheki, kama tukisema kwamba masala ya kutotosheka, na ndivyo wanavyofahamu baadhi ya wanachuoni. Kwa hiyo kauli hii tutaichukua, tutaiweka wapi? Tunaitia kwenye kapu pembeni. Hii haitufai, iko kinyume na dalili hii. Sitazungumzia hadithi ya Kurayb, sio maana hii ni hadithi ina kisa. Kisa anasimulia Kurayb, kisha baadaye kuna hadithi marfu'un hukman kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kauli ya Ibn Abbas aliposema hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo inakuwa ni hadithi hapo, lakini habari yote anayosimulia Kurayb ni kisa hiki. Kwa hiyo kisa au hadithi imezungukwa na kisa. Haya, wale wanaosema kwamba kila watu na mwezi wao isipokuwa wakiafikiana maslahi, tuwatazame na wao. Je, Ibn Abbas radhiyallahu anhuma aliukataa mwezi wa Shamu kwa kuwa Madina na Shamu maslahi yake ni tofauti? Kwamba watu wa Shamu wana maslahi yao na watu wa Madina wana maslahi yao, ndivyo hivyo? Aljawabu la. Watu wa Madina na Shamu maslahi yao ni haya mamoja, kama anavyozungumza al-Imamu Shaukani katika Nailul Awtar. Haya anazungumza Imam Shaukani kwamba watu wa Madina na watu wa Shamu maslahi yao ni mamoja tu. Kwa hiyo kusema kwamba Ibn Abbas aliukataa mwezi wa Shamu kwa sababu ya ikhtilafu za maslahi si sawa. Kama hilo lipo na lazingatiwa kwa hoja nyingine, si kwa hadithi hii. Kwa hiyo kuitumia hadithi hii kuifanya kwamba ndiyo hoja kuwa watu wakitofautiana maslahi, kila watu na mwezi wao, na Ibn Abbas ameukataa mwezi wa Shamu kwa sababu ya ikhtilafu za maslahi, na hali ya kuwa watu wa Shamu na Madina maslahi yao ni mamoja, si sawa. Si hadithi hii, tafuta hadithi nyingine.
Kwa hiyo na hawa na watachukua hoja yao, tuichukua tunaitia kwenye kamba. Ibn Abbas hakuukataa mwezi wa Sham kwa sababu Shamu na Madina kuna ikhtilafu za matla, hilo halipo tangu hapo zamani na hadi leo. Na haya wanawazungumza wanawachuoni, na ile Al-Awtari Imamu Shaukani inaeleza hivi kwamba watu wa Shamu na Madina matlai yao ni pamoja na wako kwenye mstari mmoja. Sitaki kuingia katika masala haya, lakini wako kwenye mstari mmoja. Na wale wanaosema kwamba kila watu na mwezi wao, kama miji ikiwa mbalimbali na kama miji ikiwa karibu, basi mwezi ni mmoja. Tukiwauliza hii mbali mwakusudia mbali hapa na wapi? Wapo miongoni mwao wanaosema umbali ni kutofautiana maslahi, mawio na machweo. Twendeni taratibu, twendeni taratibu. Ikiwa tafuata hilo, basi tufuate kiuhakika na isiwe kwa hawa za nafsi zetu. Nataka kukuulizeni swali. Muislamu aliyeko Tanga na Muislamu aliyeko Mombasa na Muislamu aliyeko Kigoma, Muislamu mwingine yuko Katavi, mwingine yuko Rukwa, mwingine yuko Mbeya. Je, Muislamu wa Tanga kwa huku kwetu ilivyo afunga na Waislamu wa Kigoma au anafunga na Waislamu wa Mombasa au afunga na Waislamu wa Kigoma na Mbeya? Au nageuza swali, hivi wale Waislamu wa kule Mbeya, Kigoma, Katavi na sehemu nyingine huko Kagera, wao wafunga na Waislamu wa Dar es Salaam na Tanga na Unguja, au wao wafunga mathalan na watu wa Rwanda na Burundi? Kwa hiyo mtu yuko Kigoma afunga na Muislamu aliyeko Unguja na Pemba au Dar es Salaam na Tanga. Sasa hawa maslahi yao tofauti. Sisi jua la zama magharibi yaingia, Kigoma bado jua liko pale juu halijazama. Tuelewana sijui? Sasa sisi tuangalie mipaka, tuangalie maslahi. Mimi naona hapa kwa watu wanaangalia mipaka hapa, maana haingii akilini Muislamu aliyeko boda hapa Horohoro afunga na Muislamu wa Mbeya, afunga na Muislamu wa Tunduma huko boda huko ya Zambia na Tanzania, alafu Muislamu wa Lungalunga afunga na watu wa Garissa, Kericho, Migori huko Kisumu. Inakuwaje? Ndio maslahi yao mamoja. Tukizungumza swala la nini? Maslahi, kwamba umbali unaozingatiwa ni maslahi. Na kama tulifanyie kazi hilo sasa, zile redio zinapotangaza, wale wanaoamini kwamba kuna tofauti za maslahi na watu wakitofautiana maslahi yao wafunge tofauti, wawaambie hivi: huu mwezi umeonekana Bagamoyo au mwezi huu umeonekana Kilifi katika mkoa wa Pwani. Kwa hiyo mwezi huu utawahusu watu wa Mtwara, Lindi, Pwani, Tanga, Dar es Salaam, Pemba na Unguja. Watu wa Kigoma hauwahusu, subirini muuone mwezi wenu, kwa sababu sisi na nyinyi maslahi yetu tofauti. Tusiwafanyie ghishi wenzetu. Naona wengine hawajaelewa bado. Mnaelewa? Kwa hiyo ile nukta ya kusema umbali mwakusudia nini? Kuna watu wanasema umbali ni tofauti za maslahi. Tunapokuja katika waki kuliingiza swala la maslahi kiwaki, tunaona watu wanakhalifu hilo, hawayafuati ya maslahi. Kama tufuata maslahi, basi sisi na watu wa Kigoma tufunge tofauti. Sisi kiongozi wetu mmoja. Hata kule kiongozi wao alikuwa mmoja. Sasa haingii akilini na manga hawa na manga Wa upande wa Tanzania wafunga huko na watu wa Lindi na Namtumbo huko na Majimaji, na manga ya kule Kenya eti wasubiri kesho, kwa sababu wao maslahi yao tofauti. Mimi sielewi hapa pako vipi, sielewi. Naona kwamba watu wako kwenye mipaka zaidi kuliko kwenye kuangalia hayo maslahi. Haya, kuna wale wengine tukiwauliza, mkisema umbali mwakusudia nini? Wanasema umbali unaokusudiwa hapa ndio Imam Nawawi ametaja katika sharh ya Sahih Muslim, Al-Minhaj sharh Muslim al-Hajjaj, ametaja pia kauli kama hiyo, amenukuu Al-Hafidh bin Hajar katika Fathul Bari kwamba muradi wa umbali unaokusudiwa hapa ni masafa ya kupunguza swala. Kwa hiyo wewe utakapokuwa uko umbali tu kwamba mimi kiasi ambacho nasafiri kutoka kwenye mji huu nikija kwako natakiwa nipunguze swala, basi hapo miezi yetu itakuwa ni tofauti. Basi sisi Tanzania kila watu watafunga na mwezi wao takriban kila mkoa, bali katika mkoa mmoja kila wilaya pengine wakafunga na mwezi wao. Maana mimi nikienda Lushoto nitapunguza swala kwa sababu ni msafiri, sheria inaniruhusu kwa sababu ni msafiri. Sasa ikiwa umbali wa masafa ya kupunguza swala kila watu wawe na mwezi wao, basi mwezi unapoonekana huko utakapoonekana tuambiwe kabisa, lakini jamani, mwezi huu utawahusu watu wa mahali fulani tu ambao katika eneo hili, hao wengine mpaka wauone mwezi wao. Ndivyo inavyofanyika. Bali sitaki kuingia zaidi kwa sababu nimesema nitazungumza kwa ufupi, lakini ukichokonoa chokonoa kuna mambo mengi sana yamejificha ndani yake. Na wale wengine wanasema tofauti ziwe ni za majimbo, kama kuna sera za majimbo, yani kama vile mathalan Kenya sasa hivi walivyo, jimbo la ukanda ule wa pwani wana jimbo lao, Central wana sehemu yao, North Eastern jimbo lao. Sasa watu wa Garissa hawawezi kufunga na Mombasa kwa sababu ni majimbo tofauti, na hiyo ndio inazingatiwa umbali. Je, hiyo ndio maana ya hadithi ya Kuraibu? Mbona nyote mkiambiwa leteni dalili hadithi yenu ni ya Kuraibu, ndio maana yake? Haya, pia kuna ile kauli ambayo tumetaja kwamba kuna kauli inayosema watu wakitofautiana maeneo ya kuishi, ikiwa hawa wanaishi juu na hawa wanaishi chini, basi kila watu na mwezi wao. Maana yake ni kwamba yule anaishi Amani au anaishi Lushoto hatatakiwa kufunga na mwezi wa watu wa pwani huku Tanga na ukanda huu wote, kwa sababu hawa wako chini na wale wako juu. Je, twenda hivyo jamani? Mambo yanakwenda namna hiyo? Unataka ushahidi hadithi ya Kuraibu. Kwa hiyo tunazungumza tena kwamba masala haya ni masala ambayo yana khilafu baina ya ahli ilm, lakini sisi kama tulabu ilm, wanafunzi tunajishughulisha na kusoma na kutafiti, tunatakiwa tuyaangalie masala ya kielimu, na huku tutafahamu kwamba ikhtilafu hii ni kongwe, lakini tulivyofunzwa sisi kwa mujibu wa taratibu za dini yetu, yale yanayokuja kutoka kwa maulama wetu, tunapozitazama hadithi, tunapozitazama aya, tunatakiwa tuzitazame kwa mazingatio na kutafakari. Na tumekatazwa masala ya taklidi, tuangalie imamu ameegemea wapi. Kwa hiyo nastadillu lahum wala nastadillu bihim, sisi tunataka dalili wao wameegemea wapi, lakini wao wenyewe kama wao fulani na fulani, fulani na fulani, afrad, si dalili. Hapa nataka nieleweke, lakini ijmaa yao ni hujja na ni dalili. Salaf, tabi'in, sahaba wameafikiana juu ni hujja wao, lakini kauli ya fulani biaini fulani au fulani na fulani Kama kauli yake huwezi kuifanya kuwa ni hoja moja kwa moja katika masala yenye khilafu, ila kuangalia wapi ameegemea. Kwa hiyo tunatakiwa tutazame zile hoja zinazotolewa, tuokote moja moja, nyingine kaegemea hapa, hapa sipo, alipoegemea hapa si sawa. Lakini haifai sasa kuwanyanyua baadhi na kuwafanyia tajihili wengine kwamba hawa majuhali hawa ndio wasomi. Kinachoangaliwa ni hujja, innama alhujjatu fil athar, kuangaliwa athari zilizokuja zinaeleza nini. Kwa hiyo ndio maana wanawachuoni wamekhtalifiana. Alimamu Abu Isa Tirmidhi yeye katika mtazamo wake yeye akaitaja hadithi hii kwamba ndio ushahidi kwamba kila watu wa mji na mwezi wao. Ukisoma katika Sunan Tirmidhi au Jamiu Tirmidhi, kitabu Siyam, mlango wa 9, yeye anasema babu ma jaa likulli baladin ru'yatuhum, kisha akaitaja hadithi ya Kurayb. Alipomaliza akasema qala Abu Isa hadithu Ibn Abbas radiyallahu anhuma hadithun hasanun sahihun gharibun والعمل على هذا الحديث عند أهل العلم أن لكل أهل بلد رؤيتهم. Baada ya kwanza kichwa cha habari heading yake anasema huu ni mlango wa yale yaliyokuja kwamba kila watu wa mji wanatakiwa wawe na mwezi wao. Kisha akaitaja hadithi ya Kurayb. Baada ya kuitaja hadithi ya Kurayb tuliyoisoma, akasema Imamu Tirmidhi rahimahullahu ta'ala, amesema Abu Isa, ni ndio yeye sasa, maana Abu Isa Muhammad bin Isa ibn Sawra at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala, amesema Abu Isa, hadithi ya Ibn Abbasi ni hadithi hasan, tena sahih, tena gharib. Hizi ni istilahi katika ilmu ya hadithi, mustalahu alhadithi, watu wanazifahamu waliogusagusa kidogo, wale waliosoma mambo haya wanafahamu hadithi hii ni sahihi. Anataka kusema hivi, walamalu ala hadha alhadithi inda ahli alilmi, na amali iliyopo kwa wanawachuoni wa hadithi kwenye hadithi hii, katika hadithi hii namna wanavyoifanyia kazi wao, wanasema anna likulli ahli baladin ru'yatuhum, kwamba kila watu wa mji na mwezi wao. Anna likulli ahli baladin ru'yatahum, kwamba kila watu wa mji, itakuwa ni habari ya anna, sio anna likulli ahli baladin ru'yatahum, ya itakuwa ni ismu ya inna, ismu ya anna. Anna likulli ahli baladin ru'yatahum itakuwa ni ismu ya anna muakhar, kwamba kila watu wa mji watakuwa wanakuona kwao mwezi. Huo ndio msimamo nani? Wa Abu Isa Tirmidhi na wengineo. Sasa mimi nataka kuuliza tena kwa mfano, nini swali langu, tukisema kila watu wa mji na mwezi wao, tukitaja mji tutakusudia nini? Maana Tanga ni mji, au sio? Pangani ni mji, Muheza ni mji, Pongwe ni mji, au utaita kijiji? Tujalie kijiji. Korogwe mji, lakini iko ndani ya sita mji huo. Haya, Lushoto mji, Handeni mji. Kwa hiyo kila watu wa mji na mwezi wao. Kwa hiyo hapa Tanga kule Magaoni au Masiwani Shamba, watu wakiuona mwezi, watu wa Muheza hawaruhusiwi kufunga, kwa sababu kila watu wa mji na mwezi wao. Tunaelewana? Sasa mwawatangazia nini watu wa Muheza, Lushoto na wapi Dar es Salaam, na mwezi huu wenu nyinyi, waacheni waone mwezi wao. Sasa mbona tukiuka hii? Tuko hapa Tanga tuambiwa mwezi unaonekana Pangani, twafunga. Twafunga nini? Na kila watu na mwezi wao na kila mji. Au mji mwakusudia mkoa. Sasa kama mkoa, basi watu wa pwani wakiuona, sisi watu wa Tanga hatufai kufunga wala kufungua. Lakini sisi nchi moja. Sasa haya masala nchi moja nataka tuulize, haya masala nchi moja yametoka wapi?
Mji inasilihi Tanga mji, Korogwe mji, Bagamoyo mji, Dar es Salaam mji. Sasa hizi tofauti za miji kama tunazizingatia kweli, basi sisi tusifunge na mwezi wa Pemba wala Unguja wala Pangani wala Muheza, wala Muheza wasifunge na mwezi wa Tanga wala sehemu nyingine yoyote. Ndivyo tunapokwenda. Hata Wabakwata hawafanyi hivyo, hawafanyi hivyo. Mwezi wakiuona wao, wakiukubali kwa wao wanavyoona wao, hata kama umetoka Mbeya watautangaza. Lakini sisi tumeambiwa kila watu wa mji na mwezi wao, mbona tutangazia sisi? Waislamu Tanzania kesho wataanza mfungo wa Ramadhani kwa sababu mwezi umeonekana Tukuyu. Si Tukuyu huko? Sasa huu ufahamu wa kila mji na mwezi wao, ufahamu huu mbona hapa mimi sipaelewi hapa, nyinyi mnakusudia mji vipi? Kwa hiyo ina maana kwamba itakuwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma ameukataa mwezi wa Sham uliotoka kwa kiongozi wa Waislamu Muawiya bin Abi Sufyan radhiyallahu anhuma. Mwezi umeonekana, ameukataa kwa sababu kila watu wa mji na mwezi wao. Lakini si nchi moja nyinyi? Sema yeye, lakini kila mji na mwezi wao. Sasa mbona sisi tuna kinyume na hadithi hii? Tunaelewa tunakwenda kinyume vipi? Bado hamjaelewa. Ibn Abbas yuko Madina. Madina ni mji katika nchi ile ya Kiislamu, dola ya Kiislamu ambayo makao makuu yake ni Shamu na mtawala ni Muawiya. Mtawala ameuona mwezi na amefunga. Watu wake wafuasi wameuona mwezi na wamefunga, na huyo anempasha habari yeye pia ameuona na amefunga. Mwezi umetoka huko kwenye ikulu huko umekuja kwake mkoani, ambao mwezi umeonekana, anasema sisi hatukubali mwezi huo. Sasa ikiwa maana yake kwamba kwa sababu ameukataa kwa sababu kila watu wa mji na mwezi wao, mbona sisi tulioko katika nchi moja na mtawala mmoja, mathalan kama Tanzania, mwezi watoka mji mwingine, sisi Watanga tuukubali? Tuukubali vipi? Mbona Ibn Abbas kaukataa? Mtasema leta falsafa yule bwana. Lakini haya mambo sio wazi kabisa, na kila watu wa mji na mwezi wao. Kwa hiyo msituletee mwezi wa Bagamoyo, yani mkoa wa Pwani, mwezi ukionekana Kisarawe, huu ni wa Kisarawe, sio wa Tanga. Umeelewana? Sio lazima muwe mwaridhika, mimi nataka muelewe tu basi. Masala ya kuridhika na kutokuridhika, hayo mimi sio kazi yangu. Umeelewana? Tumesema hadithi yetu sisi ni moja, nayo ni hadithi ya Kurayb ambayo inabeba kisa cha Kurayb na hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu. Sasa labda mtu anaweza kuuliza, hii nataka nihitimishe, mimi nataka nifike mwisho. Mtu anaweza kuuliza, kwani hii maana ya hadithi ya Kurayb sasa itakuwa maana yake nini? Na kwa mantiki gani Kurayb ameikataa mwezi wa Sham? Yaani Ibn Abbas ameukataa mwezi wa Sham, ana mantiki gani? Kwa lipi? Hapa nina kitabu kimoja chaitwa Tamamul Minna. Hii ni Tamamul Minna fi ta'liq ala fiqh sunna. Nataka nisome kipengele kidogo tu kuhusu tafsiri ya hadithi ya Ibn Abbas, ambayo kwa sababu tafsiri zote hizi twazikataa au tuko kinyume nazo, sisi hatuzifanyii kazi, kwa sababu tukisema tuzifanyia kazi sasa itabidi tusiukubali mwezi unaotangazwa na serikali au kupitia BAKWATA. Sisi watu wa Tanga tusiukubali mwezi uliotangazwa, mathalan umeonekana Pemba au Unguja, au mwezi umeonekana Dar es Salaam au Morogoro. Sisi watu wa Tanga hautuhusu, hata kama BAKWATA umeutangaza mwezi huo, hautuhusu.
Kwa nini? Kwa sababu kila watu wa mji na mwezi wao, na ndivyo alivyokuwa Ibn Abbas. Kwa kuwa kila watu wa mji ni wana mwezi wao, Ikulu ilipokuwa imeona mwezi na ikatangaza, Ibn Abbas kaukataa, si ndio hivyo? Kama kweli twafuata hadithi ya Kurayb, maana mambo yamefikia humu katika miji yetu humu, watu ile inadi waliokuwa nayo, mwezi waonekana hapo kivumbitifu, tukakwambia sisi bado, sisi kesho. Kesho vipi mwezi unaonekana kivumbitifu? Kivumbitifu si Tanga? Haya mjasikia watu wakaswali Idi tatu. Nini? Kwa sababu shekhe hajaamua. Hau likulli shaykhin ru'yatuhu, sio? Kila shekhe ana mwezi wake, ataona wake, sio? Shekhe akiukubali basi huo mwezi. Haya mambo yamefikia hivyo. Sasa ni ikhtilafu za matali, ikhtilafu za kila watu na mji, na kila watu wa mji na mwezi wao, au ikhtilafu hizi nazo ni za vipi? Mimi sizielewi hizi sasa. Na watu wakishabikia kweli, watu wa Uislamu watoka wanakwenda kuswali Idi, basi watu tu na shehe wao wawili watatu, basi huko pengine na pembeni wanamunika shehe naye bwana, sikubali bwana. Lakini haya kesho onekana miaruma yao hao watu kwenda kuswali, mna nini? Lakini watu wengi ukizungumza mambo kama haya hawapendi, wenye wachukia zungumza bwana hivi. Hizi mada tunazozitoa, hii mada iliyopita ya jihadi, watu wengi pia wengine watu walikasirika. Hawana hoja, lakini hawezi kunakisha hoja. Lakini akasirika. Sasa akasirika, ukitoka hapo kama maji ya bahari, hasira ziondoke. Piga pipa, pipa mbili tatu, alafu pumzika. Lakini maneno ndio hayo sasa, hakuna njia nyingine, lazima tuseme hivi. Kwa hiyo kama tutegemea hadithi ya Kuraibu, kila watu na watu wa mji na mwezi wao, basi twendeni kihivyo. Hata BAKWATA ikitutangazia sisi tusiukubali, kwa sababu Ibn Abbas ameukataa mwezi uliotoka kwa mtawala, kwa sababu kila watu wa mji na mwezi wao. Maana kuna watu wasema lakini BAKWATA, maana kuna message moja nataka nisome. Muumini akiona haki anatakiwa kuifuata popote ilipo. Sasa niangalie message hii ilitumwa tarehe 13 mwezi wa 6 2013. Ilikuwa ni saa 7 na dakika 58 na sekunde 29. Kutoka kwa akhi mmoja, nadhani atakuwepo katika muhadhara huu. Wakati huu mimi niko safarini. Message imesema hivi: muumini akiona haki anatakiwa kuifuata popote ilipo na kuacha batili hata kama watu watashangaa. Mwezi mtukufu wa Ramadhani unapoingia, watu hutofautiana, wengine hufunga na mwezi wa kimataifa na wengine wa kitaifa. Je, ni kina nani wako sawa kwa mujibu wa sunna na ufahamu wa salafi? Jawabu ni mwezi wa kitaifa maarufu wa BAKWATA. Angalia Sahihi Muslim, angalia Tamamu Minna, Taaliki ya Fiqh Sunna cha Sheikh Albani, angalia tafsiri Taisir Allam, na pia fungua internet uliza Dar Ifta na ulizia Lajnati Daima, fatawa hizi utazikuta kwa upana zaidi. Allah atuonyeshe haki na atuwafikishe kuifuata, amin. Kwa message kama hii na nyinginezo zimefanya mimi nizungumze mada hii. Kwa hiyo je, kwa mujibu wa hadithi ya Ibn Abbas, sisi tunatakiwa tufuate mwezi wa BAKWATA au kila watu wa mji na mwezi wao? Swali liko hapo sasa.
Kila watu wa mji wa mwezi wao, Tanga mwezi wao, Korogwe mwezi wao.
Kwa sababu ukisema BAKWATA kwa sababu ndio serikali imewakilisha wale watangaze mwezi, sio? Kwa hiyo wale wakitangaza, ina maana serikali imetangaza, kana sisi tufuate. Basi hiyo sio hadithi ya Ibn Abbas, au ndio? Kwa sababu ukisoma hadithi ya Ibn Abbas, mwezi umetoka huko BAKWATA, tujalie ndio hivyo, huko makao makuu kwenye serikali. Ibn Abbas haukataa. Kwa Sawa ni wale ni sisi tunaokataa au wale wanaofuata? Hapa tunazungumza masaili ya kielimu, hakuna masala ya tajhili, watu kuitiana ujinga na hivi. Masala ya kielimu yanahitaji kujadiliwa, na mimi nafungua mlango yoyote atakayeona kwamba mathalan mimi nimezungumza tofauti, kuna mahali niko kinyume, wallahi mpeni nafasi azungumze kesho, kesho kutwa, sehemu yoyote azungumze, aeleze ile ya sawa sawa. Mimi moyo wangu uko mweupe safi kabisa, lakini hapa nazungumza kile ninachokielewa mimi, kwamba huu mtazamo wa kwamba kila watu wa mji na mwezi wao kama tuufanyia kazi, basi hivi tunavyokwenda ni kimakosa. Tusisubiri BAKWATA itangaze, sisi tuangalie mwezi wetu sisi. Mwezi unaonekana Kichalikani, Kwale, Goma, wapi, tutazame mwezi huo, ndio mwezi wetu sisi. Na huo unaotangazwa huko Kisarawe au Kibiti, huo hautuhusu sisi, kwa sababu ule mji mwingine labda useme huo ni mji mmoja, yote hii ni mji mmoja. Kasema nani habari hii? Akili inapinga, sheria pia inapinga. Ndio maana ukitoka hapa Tanga wewe ukienda mji ule wafungua fungu la swala, kuonyesha kwamba umeingia mji mwingine na uko safarini wewe, una hukumu nyingine kisheria. Lakini wewe leo watoka Chumbageni uenda Magaoni, wapunguza swala ipi? Ni kwamba uko ndani ya mji bado. Kwa hii miji tofauti tayari. Kwa hiyo wale wakiona mwezi wao na sisi na mwezi wetu mbali mbali, tusitangazwe na redio zikatangaza kwa mtindo huu. Sasa mimi sitaki kuwarefushia maneno, nataka nifupishe kile ambacho nilikuwa nataka kukisoma. Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, nitasoma mahali shahid. Yeye katika kuitazama hadithi ya Kurayb akatoa faida, akasema hivi, yani amejibu, amekuwa akimjibu Said Sabiq kwa yale aliyoeleza kuhusu masala ya ikhtilafu za matali na nini na nini. Akashangaa sana Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, akasema wa hadha kalamun ajibun gharib, maneno haya ni ajabu kabisa tena mageni. Akajaribu kuyaelezea kwa ufupi, kisha akasema inna haditha, asema walaalla al-aqwa an yuqal inna haditha ibn Abbas radiyallahu anhuma warada fi man sama ala ru'yati baladihi thumma balaghahu fi athnai Ramadhan annahum ra'aw al-hilala fi baladin akhar qablahu biyawmin, fahadha au fafi hadhihi al-hala yastamiru fi as-siyam ma'a ahli baladihi hatta yukmilu 30 au yaraw hilalahum wabidhalika yazulu al-ishkal. Maneno machache lakini mazuri yanaeleweka. Asema walaalla al-aqwa, huenda kauli iliyo na nguvu zaidi katika maana ya maneno ya Ibn Abbas, sababu iliyompelekea Ibn Abbas kukataa ile habari iliyoletwa na Kuraibu kwamba watu wa Shamu wameuona Lailatul Jumaa, kauli iliyo na nguvu huenda ikawa kauli au taujihi iliyo na nguvu ni kusema inna hadith Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kwamba hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma warada fi man sama ala ru'yati baladi, itakuwa imekuja kwa yule mtu aliyefunga kwa kuona watu wa mji wake. Umeelewana? Kipengele kichukue kwamba huyu amefunga kwa kuwa wao katika mji wao wameuona mwezi ule. Thumma balaghahu athnaa Ramadhan, kisha ikamfikia yeye habari katikati ya Ramadhani, annahum ra'aw alhilala fi baladin akhar qablahu biyawmin, kwamba watu wa mji huo mwingine wameuona mwezi muandamo katika mji mwingine kabla yake kwa siku moja. Wewe uko hapa Tanga leo watazama mwezi hukuuona, kesho akamilisha 30. Watu wafunga, mara aja mtu atokea Kismayu huko au Mogadishu asema au vipi bwana jamaa, asema sisi tuliuona, sisi tulikamilisha 30, tumeanza kufunga siku ya Ijumaa.
Siku ya Jumatano. Lakini sisi Kismai tuliuona usiku wa kuamkia Jumaa ngapi? Jumanne. Kwa hiyo tumeanza kufunga Jumanne sisi. Umeelewa? Yaani wewe ulifunga kwa mujibu wa tarehe na kuonekana kwa mwezi katika ndani ya mji wako. Kisha baada ya muda katikati ya Ramadhani aja mtu katika mji mwingine anakuambia mwezi ulionekana mji mwingine siku fulani, siku moja kabla ile siku yenu. Anasema katika hali kama hii mtu huyu ataendelea kufunga pamoja na watu wa mji wake mpaka wakamilishe 30 au wauone mwezi. Hata sema tunadaiwa siku moja kwa sababu kumbe watu mahali fulani walitangulia kuona. Hata hamjanielewa. Naeleweka? Narudia, nitarudia huyu. Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala asema maana ya hadithi hii ya Kuraibu, hii hadithi ya Ibn Abbas, maana yake sio kwamba kila watu wa mji na mwezi wao, au kwamba kuna ikhtilafu na matali, kwa hiyo ikhtilafu ya matali kila watu na maslahi yao, au kwamba kila jimbo na mwezi wao. La, sio hivyo maana yake. Maana yake hadithi hii imekuja kuelezea kwamba yule mtu aliyefunga kwa kuuona mwezi wa mji wake, kisha katikati ya Ramadhani akaja mtu mwingine akamwelezea, au zikaja taarifa zikaja kueleza kwamba kuna watu walitangulia kuuona kabla yenu kwa siku moja. Mtu wa sampuli hii hata kuhesabu hesabu ile ya kwao akaenda kwenye hesabu ya mji mwingine, ataendelea fala yazalu yasumu hatta yara alhilala au yukmila shahr au yukmila 30. Ataendelea kufunga mpaka auone mwezi au akamilishe siku 30 mtu huyu. Fa fi hadhihi alhala yastamiru fi siyami ma'a ahli baladihi hatta yukmilu 30 au yarau hilalahum. Ndio mahali pake hapa kidogo ukipatazama hapana mjadala mrefu. Kuna mtu anaona kwamba maneno haya yakaa sawa, tumejaribu kuyapindua pindua baadhi ya maneno ya wanawachuoni kwamba haya haingii, haya haingii. Sasa Albani rahimahullahu ta'ala ni mmoja katika wanawavyuoni wa Kiislamu. Haya, yeye si maasum. Pengine tukaegemea maneno haya na jitihadi hii aliyoitoa hapa, tukasema hii ndio sawa, wewe ukaiona si sawa. Una haki ya kusema kwamba hapa si sawa, mimi naona kwamba iko kinyume na dalili. Tuko pamoja? Wabidhalika yazulu lishkali, na kwa hilo mushkili utaondoka. Umeondoka hujaondoka?
Umeondoka.
Sio lazima uondoke wote kwa wakati mmoja. Mimi nataka niishie hapa. Je, kuna mtu ana swali?
Ndio.
Ile kauli ya watu ya mwezi wa kimataifa hawategemea wapi?
Nilisema kwamba kauli ni mbili, ndio msingi hizo zimeshika. Kuna kauli kwamba kila watu na mwezi wao, na kuna kauli kwamba mwezi unapoandama popote basi ni mwezi wao. Hawa wanaosema kwamba mwezi unapoandama popote ndio mwezi wao, wanasema hii ni khitab amu likulli almuslimin, ni tamko ambalo limeelezwa kwa Waislamu wote. Kwa hiyo wakiona baadhi ya Waislamu ndio wameona Waislamu wote. Kitu wanachokielezewa na wanachuoni ni habari, na hili swala la habari amelizungumzia sana Sheikhul Islam katika Majmuu Fatawa, kama suala la habari, kama kweli kuna uwezekano wa kufika habari katika wakati huo huo, basi watu watafuata mwezi ule. Leo hakuna uwezekano, kama wakati wa sasa hamna mawasiliano, mambo ni magumu hivi sasa, watu hawawezi kuwasiliana, basi kila mtu na mwezi wao. Lakini ingekuwa kuna wepesi kama wakati huo wa zamani, mtu amtaarifu tu ashajua basi, au kinyume chake, sio? Kwa hiyo kinachoangaliwa ni hicho. Labda mtu anaweza kusema sasa matlai, kwa mfano sasa hivi ni saa 2:20 kwa saa za Afrika Mashariki. Hivi sasa kuna baadhi ya nchi huko mashariki ya mbali ni saa 8 za usiku, sio? Ndio.
Iko hivyo. Sasa hivi ni saa 8, kuna baadhi ya miji kuna tofauti ya masaa 6, wengine masaa 6.5, wengine masaa 7. Na hivi tunavyozungumza kuna baadhi ya miji kuwa Amerika sasa hivi ni asubuhi, wengine ni saa 12 asubuhi, na wengine sasa hivi ni saa 2 asubuhi, wengine saa 3 sasa hivi. Hakika kabisa. Nyie angalieni tu, fungueni kwenye internet, angalieni time. Angalieni ile miji iliyo magharibi mwa Amerika, utakuta ni saa ngapi sasa. Kwa hiyo mtu anaweza kuuliza sasa, sisi jua huku jua lishazama ni usiku, wale kule bado ni mchana. Au sisi hapa tulipo sasa hivi mashariki mwa Greenwich nyuzi 45 tuko saa 2 na dakika 20. Watu walikuwa katika khati ya Greenwich, Accra na huko UK kabisa, Uingereza kwenyewe mathalan, ambako huo mstari wenyewe wanasema ule mstari wahmi wa kubuni kwamba hapa ndio Greenwich, sio? Ikagawa huku 180 huku 180. Tunatofautiana nao masaa 3. Sisi sasa hivi ni Isha saa 2 dakika 20, kwao pengine jua halijazama. Na hasa ukizingatia sasa hivi kwenye sama. Europe sasa wako kwenye sama. Sio? Kiangazi sasa. Jua halijazama na Ramadhani pengine saa 3 na dakika 40 ndio magharibi kwao. Ndio hivyo. Isha saa ngapi kwa alfajiri saa 8. Sasa je, watu tuliotofautiana nao masaa 6, kwa mfano watu waliokuwepo huko mashariki mwa Australia tuna tofauti ya masaa 6, wao washatangulia washauona mwezi mapema, sisi kwetu ndio jua la zama sasa mathalan. Sasa vipi tutafanyia kazi mwezi wao? Kwa nini sisi tufuate khilafu na maslahi yao? Ni kweli sisi tutasubiri mpaka jua letu lizame, kama kufuata habari zao tutazifuata baada ya jua letu sisi kuzama, na hukumu zitaanza pale itakapokuwa jua letu limezama na alfajiri yetu itakapochomoza. Ama kuirusha hiyo kuifanya sasa ni tofauti ya masaa 24 ni tofauti. Sasa hili niacheni, ulizeni maswali. Naam.
Mimi nina swali moja, nimeligawa vipengele vitatu, A, B, C ni ombi. Swali la kwanza, au unaweza ukanipatia mic tafadhali?
Bila shaka ungesogea karibu ingekuwa vizuri zaidi. Wallahu ta'ala a'lam.
Sheikh, kwa na rai kidogo kabla maswali.
Naam. Lete rai.
Rai yangu ni kwamba nasoma kauli ya Sheikh Albani kuhusiana na masala ya mwezi. Ni vizuri vile vile uelezee mwisho mwisho kwa Sheikh Albani amesema nini, ili kutofautisha ni maana hadithi ya Kuraibu na ile rai yake aliyotoa ile inahitaji dola ya Kiislamia. Kipengele hicho lakini ungekieleza kwa sababu pia vile vile kina mushkil kwa watu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo kiweke wazi ili wale ambao sio kwa maswali wakiondoka hapo vile vile wafahamu ile rai na maana hadithi.
Jaid, jazakallahu khair. Imekuja ombi kule. Ombi limekuja au rai imekuja kwamba hebu tutoe msimamo wa Sheikh Albani, yeye asemaje kama yeye, kwa sababu pale ilikuwa niliposoma anatafsiri hadithi nani ya Kurayb. Yeye Sheikh Albani hakubali hii kauli ya kwamba eti hadithi ya Kurayb maana yake kwamba kila watu wa mji na mwezi wao. Hiyo yeye haikubali, si maana yake. Umeelewana? Bali maana yake ni kwamba kama tulivyoeleza, huyu ni mtu amefunga kwa kuzingatia kuonekana mwezi katika mji wao, kisha zikaja taarifa kutoka nje ya mji wao kwamba kuna watu wa mji mwingine wameuona mwezi kabla yao siku moja. Kwa hiyo hawa wataifanyia kazi hadithi hii ya Kurayb, kwa maana kwamba wataendelea kufunga kwa ile hesabu ya mji wao mpaka wauone mwezi au wakamilishe siku 30. Hiyo ndio maana aliyotaja Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala. Lakini Sheikh Al-Albani ana rai. Sasa waonaje rai hiyo tukaisoma? Ndio ametoa rai yake ameitaja pale. Mimi sasa kwa sababu ametaka ile rai moja kwenye Tamamul Minna, mimi nataka nisome rai mbili.
Ya kwenye Tamamul Minna na katika Silsilatu Sahiha. Na bahati nzuri au vizuri nimekuja navyo vitabu viwili. Kwa hiyo kweli kabla ya swali ngoja nizisome kauli hizi. Nitaanza na kwenye Tamamul Minna. Baada ya kuitafsiri Sheikh Al-Albani kauli ya Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma aliposema fala nazalu nasumu hatta nara alhilala au nukmila 30 au kama qala radhiyallahu anhuma, alipoambiwa wala taktafi biruyati Muawiyata wa siyami qala la hakadha amarna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ni baada ya kutaja hadithi na kuitolea maelezo akasema hivi: ويبقى حديث أبي هريرة رضي الله عنه وغيره على عمومه، كما ikiwa Abu Hurairata wa ghairihi, atfu kwa Abu Huraira. Ikiwa atfu kwenye hadithi basi itakuwa ويبقى حديث أبي هريرة وغيره على عمومه, itabakia hadithi ya Abu Huraira na hadithi nyingine kwenye kuenea kwake, au itabakia hadithi ya Abu Huraira na hadithi ya mwingine katika kuenea kwake. Nahwi hiyo. Haya, yashmalu kulla man balaghahu ru'yatu alhilali min ayi baladin au iqlimin min ghairi tahdidi masafatin asla. Itabakia hadithi hizo zinamwenea kila yule ambaye imemfikia yeye habari ya kuonekana mwezi muandamo kutoka mji wowote ule au jimbo lolote lile, pasi na kuweka mpaka wa masafa kabisa, isizingatiwe kuwekwa masafa. Kwa hadithi hiyo sumu liruyatihi na nyinginezo, hadithi hizo zinaelezea kwamba habari itakapokuja kutoka mji wowote ule, sio kila watu na mwezi wao, mji wowote ule au kutoka jimbo lolote lile, basi watu hao wanatakiwa waufanyie kazi mwezi huu, kama qala Ibn Taymiyyah fi al-Fatawa, kama alivyosema Ibn Taymiyyah katika Majmuu al-Fatawa ukurasa wa juzuu 25 ukurasa wa 107. Wa hadha amrun mutayassirun al-yawma lilghaya kama huwa ma'lum, na jambo hili hivi leo limekuwa jepesi kwa upeo wa mwisho kabisa, habari kufika mara moja tu. Kwa hiyo mtu yote habari zikimfikia afanyie kazi habari hizo. Walakinahu, sasa anakuja hapo, yatatallabu shay'an min ihtimami ad-dawlati al-islamiyya, jambo hilo linatakiwa liwe na kufuatiliza, kulitiliwa umuhimu na daula za Kiislamu, hata taj'alahu haqiqatan waqi'iyatan insha Allah tabaraka wa taala, ili nchi hizi za Kiislamu zilifanya jambo hili liwe katika uhakika wa kiuhalisia hasa. Yani kama nchi za Kiislamu watashirikiana katika jambo hili, jambo hili linawezekana watu wote wakafunga kwa pamoja. Rai yake Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo anazihusia nchi za Kiislamu zikusanyike juu ya masala ya muandamo wa mwezi, kufunga na kufungua, waafikiane ili watoe kauli hii moja, na wakati huo habari zikifika, sasa watu wote wanatakiwa wafunge kwa pamoja na wafungue kwa pamoja. Anaendelea, wa ila an tajtamia ad-duwal al-islamiyah ala dhalik, na mpaka ziwe zikusanyike nchi za Kiislamu juu ya hilo. Fa inni, sikizeni rai sasa, hii ni rai ya Sheikh Al-Albani. Sasa baadhi ya ndugu zetu pia wanaitumia rai hii, umefahamu? Rai ya Sheikh Al-Albani anasema mimi ara, naona ala shabi kulli dawla an yasuma ma'a dawlatihi, mimi naona kwa wale raia wananchi wa kila nchi wafunge na nchi yao, ha? Wala yanqasimu ala nafsihi, wala mtu asijigawe akajitenga yeye mwenyewe. Fayasuma ba'dhuhum au fayasuma ba'dhuhum ma'aha Wa ba'dhuhum ma'a ghairiha, ikawa mtu afunga baadhi yake na baadhi yao, yani anafunga baadhi yao pamoja na daula na wengine wanafunga na wengine. Taqaddamat fi siyamiha au taakharat, ni mamoja wametangulia kwenye kufunga au wamechelewa hiyo dola. Lima fi dhalika min tawsi'i dairati alkhilaf fi shabi alwahid, kwa yale yanayopatikana ndani yake katika kulitanua daira la ikhtilafu na mpasuko au mgawanyiko katika taifa moja, kama waqa fi baadhi duwali alarabia mundu bid'i sinin, wallahu musta'an, kama ilivyotokea katika baadhi ya nchi za Kiarabu tangu zamani, miaka mingi. Allahu musta'an. Tumeelewana? Kwa hiyo sisi darasa yetu ni katika hadithi ya Kurayb. Je, hadithi ya Kurayb yaonyesha kwamba kila watu na mwezi wao? Hapo ndio kwenye maneno. Ukisema lakini sasa Sheikh Al-Albani yeye amesema hivi, na mwingine atakwambia lakini jumhurul ulama nao wasema hivi. Sasa mimi sitaki kuwasemea watu, nataka kusema kama mwanzo nilivyosema, haya ni masala ya kielimu, tusiyachukulie kiushabiki. Wewe angalia hoja zilizokuja, na je, hiyo hadithi inayotumiwa ndio mahala pake, kwa maana ndio maana yake hiyo? Mimi naona tofauti, sababu nimezitaja, na pengine wewe unaona tofauti, taja sababu, toa dalili, hakuna shaka. Na kwa munasaba huo pia itabidi nisome kauli ya Sheikh Ibn Baz ili sijaambiwa soma kauli nyingine. Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala aliulizwa swali, je, watu wakiuona mwezi, watu wa mji fulani wakiuona mwezi, idha raa alhilala ahlu baladin duna ghairihim hal yalzamu jamia albiladi sawmu am anna likulli baladin ru'yatahum? Idha raa alhilala ahlu baladin, watakapouona mwezi mwandamo watu wa mji fulani, duna ghairihim, kinyume na watu wa mji mwingine wasiokuwa wao, hal yalzamu jamia albiladi assaumu, je, italazimu saumu kwa watu wa miji yote? Am anna likulli baladin ru'yatahum, au ni kwamba kila watu wa mji na mwezi wao kuona kwao? Ibn Baz rahimahullahu ta'ala alipoulizwa swali hilo akasema haya yafuatayo: alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihudahu. Akasema la raiba anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam amara ummatahu an tasuma liruyati alhilal, hapana shaka kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameuamrisha umati wake kufunga kwa kuonekana mwezi mwandamo, wataftura liruyatihi, na wafungue kwa kuonekana kwake. Hakadha jaat alahadithu as-sahiha almustafidha. Akaendelea mpaka akasema fa idha thabatat ru'yatu lhilali, ukithibiti kuonekana mwezi mwandamo, ru'yatan shar'iyatan, kuonekana kisheria hasa watu wameona kwa macho yao na si kwa hesabu za falaki, fi baladin ma, kwenye mji fulani, mji mmoja, wajaba ala baqiyati lbiladi alamalu biha, itakuwa ni wajibu kwa waliobakia wote katika watu wa miji kuufanyia kazi mwezi huo, kufanyia kazi habari za mwezi huo. Lianna nabiya sallallahu alaihi wasallam qala sumu, hina qala sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, lam yaksud ahla almadinati faqat wa innama qasada umum almuslimin. Amma almaqali'u fala shakka fi ikhtilafiha fi nafsiha, amma i'tibaruha min haythu alhukmu fahuwa mahallu ikhtilafin bayna alulama'i, والذي يظهر لي أن اختلافها لا يؤثر، وأن الواجب هو العمل برؤية الهلال صوما وإفطارا وتضحية متى ثبتت رؤيته ثبوتا شرعيا في أي بلد ما، لعموم الأحاديث كما تقدم، وهو قول جمع كثير من أهل العلم. Hayo katika Majmuu Fatawa wa Maqalat Mutanawia juzuu ya 15 ukurasa 78 mpaka 79. Kwa ufupi, Sheikh Ibn Baz anasema mwezi ukionekana mji fulani, watu wa miji wote wanatakiwa kufunga au kufungua au kuchinja kwa ile habari ambayo imekuja katika mji huo. Kwa hiyo masala yana khilafu tangu zamani hadi leo, lakini tunachoangalia ni hujja. Kila watu wa mji na mwezi wao, hatutaki mwezi kutoka Pangani wala kutoka wapi wala, kila watu wa mji na mwezi wao, kila watu wa mji. Je, kwa hadithi ya nani? Kwa hadithi ya Kurayb. Hadithi ya Kurayb yasema hivyo? La.
Basi tupe nafasi ya maswali. Lile ombi liliomba kwamba nisome fatwa ya Sheikh, nilikuwa nisome pia kwenye silsila, lakini sitasoma tena. Wallahu ta'ala a'lam.
Assalamu alaikum.
Naam,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama nilivyokwisha tangulia, swali ni moja, lina sehemu A, B na C ni ombi.
maswali matatu haya.
Ndio. Swali la kwanza linasema, je, watu wa nchi ya Kenya na Zanzibar wana viongozi wanaolisimamia suala zima la mwandamo wa mwezi wa Ramadhani? Ikiwa ni hivyo wapo, basi je, itafaa kwa baadhi ya Waislamu wa nchi hizo mbili kujivua na umoja huo wa Waislamu katika suala zima la mwandamo wa mwezi wa Ramadhani? Na ikiwa haifai kujivua, ni ipi hukumu juu ya wale waliojivua na mujtamaa huo wa Kiislamu? Swali hilo limekwisha. Swali lingine kwa nisome moja moja.
Nakuandikia nani? Nakuandikia nani?
Nimeandika kwa mkono wangu.
Sasa so wewe uliza vile unavyokusudia.
Na
Uliza vile unavyokusudia. Badala ya kusoma unachelewesha. Wewe uliza vile unavyokusudia swali la pili, ehe. Wakusudia nini? Sio lazima usome. Wewe angalia kwamba hapa nilikuwa nakusudia hivi. Eleza sasa.
swali la pili lipo hivi. Kwa nchi ya Tanzania katika masala ya kuangalia mwandamo kwa nchi ya Tanzania katika swala zima la kuangalia mwandamo wa mwezi imeonekana lina khilafu, kwa maana kuna wengine wametangulia na wengine wamechelewa. Sasa ni ipi hukumu ya ahlul ilmi katika kulitengeneza jambo hili hususan kwa nchi kama hii ya Tanzania, ili watu waweze kuwa na mujitama mmoja wala wasikhalifiane, kwa sababu limeleta uhasama? Ama sehemu ya C ambayo ni ombi, naomba kama ulivyokwisha kutangaza utangaze kuwa kesho biidhnillahi tabaraka wa taala kutakuwa na munadhara, mwendelezo wa munadhara kama huu ambao utaendelezwa na Sheikh Sefu, Mwenyezi Mungu amjalie kufika katika msikiti wa Masjidi Al-Ihsani biidhnillahi tabaraka wa taala. Wabillahi tawfiq.
Maswali matatu au maswali mawili na ombi au na tangazo. Swali la kwanza kwa watu kama wa Kenya ambao wana kadhi au watu wa Zanzibar ambao tayari wana kadhi, nini hukumu yao ikiwa kadhi anatangaza mwezi alafu wao wanakhalifu, wanakwenda kinyume? Nini hukumu katika hili? Yaani hukumu yao wao ni nini? Tuko pamoja? Ndio swali lilivyokuja hivi, sio? Jawabu lake ni kama ifuatavyo. Kama kwa watu wa Zanzibar mathalan au kama Kenya ambao tayari wana chief kadhi na daula inawazuia wao kwa nguvu. Kwa mfano tujalie kwamba hali iko hivyo, maana Zanzibar ilikuwa hivyo zamani, basi wao hawatakuwa na nafasi ya kuiasi serikali yao kwa ajili ya jambo hilo, watafuata mwendelezo au utaratibu, maelezo ambayo yanatolewa na serikali, na hii inakuwa ni katika kuwatii viongozi, kwa maana hawatakhalifu katika kufungua wakaswali Idi kivyao. Kama zamani ilikuwa ni hivyo, na misikiti ikawa mara nyingine yafungwa, mara watu wapigwa wapelekwa ndani, hii ilikuwa si sawa. Allah wasamehe ndugu zetu waliofanya hivyo, lakini ilikuwa si sahihi kwao. Umeelewana? Ilikuwa kufanya vile si sawa. Allah wasamehe, lakini wao waliona kwamba wafanya sawa kwa sababu serikali inawaonea. Na mara nyingine kweli hizi serikali zikatangaza demokrasi kwamba watu wako huru, lakini mara nyingine bado hazijafikia kiwango hicho.
Wasema tu kwa watu wakawa wanabanwa na kushinikiza. Sasa watu wasiminyane na serikali katika mambo kama haya, hasa kuna kadhi maalumu ambaye wao wenyewe wanamrejea katika mambo yao, mirathi, ndoa na vitu gani na vitu mbalimbali, rasmi imewekwa, serikali inamtambua. Kwa hiyo wao walikuwa watakiwa, hii ni rai yangu natoa, na vile ninavyoona kwamba sawa sawa ni vipi, lakini sasa imefika wakati serikali yenyewe yaona ni sawa, kuna watu wanatangulia na kuna watu wanachelewa, mpaka viongozi wafikia kutoa salamu za wanatoa mkono wa Idi, ndugu zetu wametangulia, tunawapa mkono wa Idi. Umeelewa? Hakuna kutiana kucha katika masala kama haya. Nadhani kuna tofauti. Haya nazungumza mimi kwa rai yangu, lakini serikali itakapokuwa imesimama kidete inazuia, na hali ya kuwa kuna kauli tayari za wanawachuoni zinazoeleza kama ushauri aliyotosha Al-Albani rahimahullahu ta'ala, basi ilikuwa sawa kwa wao wasiminyane na daula, wasiminyane na daula, wangefanya kazi fatawa za wanawachuoni. Sasa pengine sijawafikia, hawakuziona au hivi, wallahu aalam, mimi siwezi kulijua, lakini rai yangu mimi naona vile walivyokuwa wakifanya hawakustahili kufikisha pale. Mwingine anaweza kaona tofauti na hivyo, lakini mimi naona hivyo. Swali la kwanza hilo. Sasa je, tutaweza kuwaita makhawarij? Kwa mfano nyinyi BAKWATA imetangaza mwezi, nyinyi mkasema sisi hatuutaki. Je, wao makhawarij? La, hakuna masala ya ukhawarij. Si sawa, sio sawa. Maana tukirudisha hali kama hii tutawatuhumu sadat, mabwana wakubwa katika dini, na hatufai kufanya hivyo. Yaani tukisema kila anayehalifu katika jambo la mwezi amri ya mtawala, basi amekuwa katika makhawarij. Wewe unaonaje rai hii?
Mimi nakukabidhi yote meza.
Tutashauriana. Wewe unaonaje? Itakuwa mtihani, sio? Ni mtihani, kwa sababu itabidi turudishe mpaka nyuma kwa masahaba. Tunaona kwamba tunawakosea adabu na kuwavunjia heshima. Kwa hiyo naona tungeichukulia kwamba ni suala la khilafu na ipo na watu wana ujhi nadhari katika hilo, na katika nchi ambazo tayari wanakandamizwa kwamba hawaruhusiwi, hawana uhuru wa wao kutangulia au kuchelewa, basi iliyo salama kwa wao na sawasawa ni kutii serikali yao, kwa sababu tayari kuna makharij na kauli za wanawachuoni katika hilo. Nimeeleweka? Yaani nazungumza na kariri ili maneno sije yakabadilika katika sura nyingine yakaeleweka tofauti. Swala la pili ni kuhusiana na umezungumza kitu kama ashekhe.
Nilitaja Zanzibar alafu kataja na Kenya, hapo uhuru wa Zanzibar, Kenya au Tanzania.
Ndio hivyo hukumu moja hiyo ni Kenya au Zanzibar. Kama ikiwa wale wana uhuru na serikali imewaachia namna hiyo, basi wao wataangalia lakini kuna swala la pili ambalo
Swali la pili lilikuwa linasema ikiwa hapa Tanzania watu wameshahitilafiana na jambo hili la kuangalia mwandamo mwezi linaonekana linaleta uhasama baina ya Waislamu. Je, ni ipi kauli ambayo iko salama ya ahlul ilmi katika kutengeneza swala hili kwa nchi mfano kama hii ya Tanzania ili tusiendelee kukutana?
swala zuri sana. Nasema katika nchi kama ya Tanzania ambayo swala la mwezi linaleta uhasama, sasa ni upi mtazamo wa wanawachuoni ili kuuzima uhasama huu? Yaani tayari swala linaleta uhasama. Mimi ninavyofahamu hili swala lilileta uhasama sana huko nyuma, miaka hiyo ya nyuma ilipoanza masala haya kwamba watu wanafunga hawa na mwezi wa taifa na hawa mwezi wa kimataifa, kwamba mwezi ukiandama popote sisi tutafunga na kufungua. Swala hili lilileta uhasama sana hapo nyuma, si ndio hivyo? Na sisi tulikuwepo katika mji huu wa Tanga, na jambo hili limefanyiwa mijadala mingi Unguja, wapi wapi, Pemba huko, Kengeja huko kulikuwa na mijadala na sehemu mbalimbali kuhusu kwamba je, yafaa kufunga na mwezi wa popote au la. Jambo hili likenda, mara wasikia mijadala Dar es Salaam, mara wasikia wapi, mara wasikia Mombasa, mara wasikia, jambo limekwenda namna hiyo, yani katika sura ya namna hiyo, alafu likenda likapoa.
Ikaonekana kama ile mizani yaelemea upande mmoja hivi, sio? Wale ambao walikuwa wakionekana wakisali safu moja safu mbili, sasa waswali umma, na zile chuki na uhasama, watu wajua hao wanatangulia hao, yaani tayari ishapita ile. Umeona? Umeelewa namna ilivyo? Kwa hiyo ile sura ya uhasama labda tuirudishe sasa, tuifukue tena sasa, tujenge uhasama tena upya. Lakini naona hata wale watu upande wa pili wenyewe wameshasarenda sasa. Kuna makundi mawili kwa mimi ninavyoona, lakini kwa sababu ni swala unalizungumza unataka rai, na ndio maana mimi natoa rai. Ninavyoliona mimi ni swala kama limepoa, limebaki sasa watu wengine hao ndio huku hao ndio huku. Kama tunataka sasa tulifukue tena upya, mizozo ianze na watu waanze kupigana. Na sidhani kama itakuwa jambo hili linakwenda huko. Naona mzozo kuhusu masala ya mwezi, yani umeeleweka, uko wazi kweli kweli tena kwa watu. Wala watu hawapigani tena. Sasa rai yangu kama wewe unavyoona, ilikuwa basi watu wakae kwa pamoja, maulama wakae, wale ambao wanakaa wana ilmu walijadili suala hili, waangalie mustakabali wake utakuwaje, kwa sababu kuna kitu ambacho kinatia hasira kwa baadhi ya watu, kuwa mwezi waonekana na mtu fulani auona, lakini kwa sababu za kisiasa watu fulani waukataa, sio kwa sababu zile zilizotangulia huko nyuma kwamba hao ni watu wa kila mji, watu wa kila mji na mwezi wao, au ikhtilafu za matali au kadhaa. Mtu sisi ikifika saa 3 tumefunga habari za mwezi, tutaki tena habari za mwezi. Wafunga vipi? Pengine kuna wavuvi ndio wanakuja wameuona, tutakuletea habari ufika hapo saa 4. Wewe sasa umefunga kabisa, wafunga vipi? Sasa masala kama haya ndio labda yanaweza kuleta mizozo katika nyumba, lakini iliyo sawa sawa, haya ni masala ya khilafu, na katika nchi hii namna yalivyokuwa na masala haya yalianza katika hali ngumu, lakini naona kama inafika mahali sasa yanachukua mkondo mwingine, hata serikali zenyewe zaanza kutanaza na wale wenye kuswali tofauti. Kwa mfano, ukienda kama mji wa Dar es Salaam, ikifika siku ya Idi ya wale wenye kuswali mwezi wa popote, utasema ndio jamhuri nzima ya muungano wa Tanzania ya swali. Kenda Kidongo Chekundu, kenda Mnazi Mmoja, kenda Mwembe Yanga, ukienda pale Jangwani na sehemu mbalimbali ambazo watu ni wengi wanaswali, na serikali yenyewe imeshaliachia jambo hili, wafahamu kwamba kuna watu waswali na kuna... Sasa kurudisha tena mambo upya kwamba jamaa, hapo mliposimama sipo, rudini kule kwa jana. Hapo sasa watafuta vita vingine. Sasa mimi hiyo rai yangu mimi, sijui nyinyi mliona vipi, kwa sababu nataka rai. Naona kama nataka kurudisha tena mambo mengine upya, lakini kwa mtu mwenye rai yake anaweza kuileta akatoa rai, lakini mimi rai yangu ninavyoona kwamba kama nataka kurudisha tena mambo upya, wallahu a'lam. Alafu pia amesema kuna tangazo, nadhani tangazo hapa Sheikh Muktari yupo, kwamba kama alivyotaja kwamba kesho kutakuwa na mahadhara kama huu katika Masjid al-Ihsan wa Sheikh Seif hafidhahullah ta'ala. Kwa hiyo mnatangaziwa tena rasmi, mimi nitakuwa taarifa ishapita kwa sababu yeye akatangaza, sio? Kaniomba nitangaze, lakini ndio tayari nimeshatangaza. Haya, swali jingine. Mwisho saa ngapi jamani?
Maswali matatu yashaulizwa, na kwa kuwa kama Sheikh alivyotangulia kusema leo ni 29, kwa inaweza zikapatikana habari za kuandama kwa mwezi popote. Kwa hiyo kutaanza tarawehe wakati wowote kwa wale ambao wana na jamhuri. Sasa natoa nafasi swali moja tu la mwisho. Swali la mwisho changanya na haya matatu yaliyotangulia yatakuwa ni manne, lakini kubwa zaidi tubakie katika muhadhara na akwali jinsi zilivyofafanuliwa na alafu na ibaki sasa yule kufuata hiyo wajhati nadhar, sababu kikubwa ni mitazamo ya ahlul ilm, lakini kidalili Kama ilivyochambuliwa, na ndio hivyo. Na ahlul ilmi waliotangulia pia walikwenda vile kulingana na hadithi ambayo kubwa hii ya Kurayb. Wewe huyu amesoma Qur'ani, mwache kwanza. Labda Sheikh unanyanyua mkono? Haya basi, ni huyu huyu bwana Abdul Jawadi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe, mimi bado niko katika hadithi hiyo hiyo ya Kurayb. Na umesema kwamba Muawiya alikuwa ndo khalifa ambaye ni kiongozi mkuu wa daula, na Abdullah ibn Abbas ameukataa mwezi wake. Je, khalifa alifanya uchambuzi gani juu ya Abdullah ibn Abbas baada ya kujua kwamba Abdullah ibn Abbas hakufunga na yeye na ameukataa na amesema hakadha amara Rasulullah sallallahu
Alifanya uchambuzi gani?
alaihi wasallam?
Unakusudia nini uchambuzi gani?
Alifanya nini kama yeye khalifa amiri almu'minin juu ya Abdullah ibn Abbas?
Sijui alifanya nini. Sheikh, una wengine labda tuambie.
Na sijui kama alifanya nini.
Mimi sijui. Kusema sijui sio kihoja wala si tatizo. Sijui kweli, sijui alifanyaje. Sija liangalia swala hilo. Sasa kama kuna mtu anajua kwamba alifanya nini, ana haki ya kuzungumza. Mimi siwezi kuzungumza kitu sichokijua. Nitazungumza kile ninachokijua kwamba taarifa imekwenda, Ibn Abbas hakukubali. Alifanya nini mimi sijui. Wallahu a'lam. Labda pengine tutasoma, tutapekua, tutaangalia, tutaona. Pengine wanawachuoni watakuwa wameeleza historia imesema alifanya, lakini alifanya nini? Mimi kwa sasa hivi sina jawabu, sijui. Wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta.